Na mwangaza wa njia zetu. Imempasa mtu akalishiriki neno lako ili apate kufanana na wewe, kwa maana Mungu alizifanya mbingu na nchi kwa neno lake. Kwa neno lake alifanya vyote vinavyoonekana, naam hata visivyoonekana. Kwa neno la Mungu tunafanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyawazayo. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu ni kama upanga au ni zaidi ya upanga wowote ule ukatao kuwili. Neno la Mungu lina uwezo wa kuhamisha milima. Neno la Mungu lina uwezo wa kusema na kitu kilichokufa na kikawa hai. Neno la Mungu lina uwezo wa kusema na kitu kilicho kigonjwa kikawa kizima. Neno la Mungu lina uwezo wa kutamka baraka na ikawa. Neno la Mungu linaweza kubariki na mtu akabarikiwa. Neno la Mungu lina uwezo wa kuhuisha kila kilichokufa. Neno la Mungu linao uweza wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Kwa neno la Mungu, Mungu alizifanya mbingu na nchi na vyote vilivyo ndani yake. Tunaamini katika neno la Mungu ndimo kunako uzima, na uzima wa milele wakaa ndani ya neno. Neno lako Bwana likae kwa wingi ndani yetu, na sasa katika hili tuone tafakari katika jioni ya leo, Mungu likapate kutia ndani yetu nguvu na uwezo wa kifalme, kwa maana ulisema kabisa watoto wa Mungu siku zote ni wanafanana na Mungu, kwa maana Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye nguvu, na walio watoto wake ni wenye nguvu, sawasawa na Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6 kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa ni dhahiri kabisa wale tuliozaliwa na Mungu lazima tuwe na tabia za kimungu. Mungu akiumba nasi tunaumba, Mungu akikemea nasi tunakemea, Mungu akiponya nasi tunaponya, Mungu akifufua nasi tunafufua. Kama Mungu aliweza kufanya viwete kutembea, nasi twaweza kufanya hivyo, kwa maana aliye wa Mungu yu sawa na mambo ya Mungu. Katika jina la Yesu Baba, neno hili ni kweli na ni amina. Tunaomba haya machache tukilibariki jina lako tukisema asante.